Tumeweza kufundisha namna ya kudhibiti madawa ya kulevya. Katika suala la ukatili wa kijinsia pia tumeweza kufundisha nini maana ya ukatili wa kijinsia, sababu zinazopelekea watu kujiingiza katika ukatili wa kijinsia na madhara ya ukatili wa kijinsia na namna ya kudhibiti au kukabiliana na swala la ukatili wa kijinsia katika jamii zetu. Ndugu,
Dawa zipi za kulevya ambazo tuna changamoto nazo kubwa sana kwenye mji wetu wa Mbulu?
katika mji wetu wa Mbulu ni kwa kiasi kidogo sana tuna changamoto wa madawa ya kulevya aina ya bangi pamoja na mirungi. Kwa takwimu ya mwezi huu kuanzia Januari 2024 hadi Juni 2024 tumeweza kukamata watuhumiwa watatu, watuhumiwa wanne. Watuhumiwa watatu walipatikana na madawa ya kulevya aina ya bangi ambayo ni yenye uzito wa kilogramu 5.7 na mirungi tuliweza kukamata mtuhumiwa mmoja mwenye uzito wa kilogramu 4.25 na hao watuhumiwa wote tuliweza kuwafikisha mahakamani. Watuhumiwa wawili wameweza kufikishwa mahakamani na kupata adhabu, walilipa faini, lakini pia kesi mbili zinaendelea mahakamani. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, hapa mbele yako tuna sampuli ambazo sampuli hizi zinatumika au zipo kutengenezea misokoto kupata haya madawa ya kulevya na bangi pamoja na mirungi. Mbele yako katika ndoo hii, huu ni mmea wa bangi ambao mmea huu majani yakikauka ndipo watu hutumia na kupatikana madawa ya kulevya aina ya bangi, ambayo huu mmea tunautoa kwa ajili ya kutengeneza kwa ajili ya maonesho tu, na upande sisi wenyewe kwa ajili ya maonesho kwa wananchi na kutoa elimu kwa wananchi kwamba hii ukikuta mmea kama huu katika jamii, basi mmea huu ni bangi, toa taarifa polisi.
Moto wapi? Kwa mna Inspector, kwa tuna bustani yetu, si jeshi la polisi.
Hatuna bustani. Ni mmea ambao au kuja kuwaelezea wananchi kwamba bwana bangi ni au mmea huu.
Yaani mmeutoa wapi?
Mmea sisi tumeutoa katika mashamba ya bangi ambao mashamba hayo yalikuwa yameteketezwa, tukauchukua sampuli kwa ajili ya kuja kuonesha na kutoa elimu kwa wananchi siku ya leo.
Kwa mlivyochukua mkauweka wapi?
Huu tulikuwa tulihifadhi katika hiyo ndoo kwa ajili ya kuwaonyesha wananchi.
Sawa. Jamani, sisi tunatokea kila muendelee na kazi.
Lakini pia
Kwa mtambo wa Gongo.
tuna mtambo wa gongo. Mtambo huu wa gongo, kwa sababu gongo ni pombe haramu ya hii kamatwa na mtuhumiwa alifikishwa mahakamani.
Na wenyewe amekamata. Twende speed, nenda na biti yangu.
Sawa.
Nikamata.
Ndio.
Kaiteketeza. Jeshi la Polisi tunawashukuru sana kwa kazi kubwa na nzuri mliofanya kwenye udhibiti wa dawa za kulevya.
Asante sana.
Tuendelee kusaidia jamii yetu ili iweze kuepukana kabisa na biashara, usambazaji pamoja na utumiaji wa dawa za kulevya.
Shukrani sana.
Hongereni kwa kazi.
Asante sana.
Asante sana. Watu endelee.
Asante.